Naam, swali nyingine nasema, je, salatu nnariya inafaa? Kwa hakika hili swala sijalikuta kwa wanavyuoni wakizungumza, wanavyuoni wa kutegemewa fiqh ambao kwamba wanazungumza masala ya fiqh na wenye elimu za fiqh, sijalikuta mimi. Lakini nilivyofahamu mimi ni kwamba linaingia katika khilafu ile ile ya kujuzu kutawassul. Maana hii ni tawassul hii. Je, tawassul inafaa au haifai? Wana khilafu maulama wakubwa wakubwa na khilafu katika masala haya. Kauli mbili, wenye kuona inafaa, wenye kuona haifai. Mefahamiana? Na mimi niliwahi kumuuliza Samahati Sheikh Khalili na Sheikh Said Qanubi kuhusu masala haya ya tawassul, wakanipa kauli za maulama tofauti, na mwenye mwisho wa kauli zao wote wawili wakaniambia kwamba bora kuachana na suala hili kufanya tawassul, yani kutawassul kwa maulia au manani. Taban swala langu halikuwa kwa manabii, yani ilikuwa ni kwa maulia zaidi. Kwa hivyo msingi wa hili swala kwa hakika una khilafu, umefahamiana mpaka leo wanakhtalifiana kuhusu masala ya kutawasal kwa mtume, yani vile vile wanakhtalifiana na kumekuwa na rududi, hawa na hawa wanajibizana, hawakubaliana na kila mmoja ana ushahidi wake. Lakini mimi nahisi kwamba bora mtu, kwa nini hatosheki na vile mtume alivyotufundisha? Mtume kaulizwa na masahaba wake kwamba Mwenyezi Mungu akatuamrisha tukusalie. Je, tukusalie vipi? Akafahamisha, nisalieni hivi, salatu Ibrahimia yani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ila akhir sala hii ilivyo. Ndio alivyofundisha. Kwa hivyo mimi nahisi bora mtu ashike hili inatosha. Hili lenye khilafu mtu bora kujiepusha. Siwezi kukata kauli nikasema kwamba halifai, kwa sababu kila mtu ana ushahidi wake na hakuna hoja ya wazi. Na kwa maana hivyo hata hao mashekhe nilikutajia, Sheikh Said Kanubi na Sheikh Khalili, na ni wao ni maimamu wakubwa wa ilmu, ndipo uliza hawakukata, lakini walisema bora kufanya hivi. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.